Haya bana, Sayu Ageremi ndio jina la wimbo ambao unalisikia hivi sasa. Tayari dakika ni 18. Zingine imetimia pale saa 6 kamili. 6 kamili umepata taarifa ya habari kutoka katika chumba chetu cha habari, lakini kwa sasa tunarejea kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe Mtanzania popote pale ulipo, nikukaribisha katika kipindi chetu cha Asili Yetu ambapo tunakutana pamoja kwa ajili ya kuzungumza kiasili zaidi. Hapa tunazungumza kiasili zaidi, tunatambulishana kiasili zaidi, ngoma zetu zote ni kiasili zaidi, na hata mazungumzo tunazungumza kiasili zaidi.
Eh, kiasili zaidi, kila kitu lazima tufanye kiasili zaidi.
Yote kama tukaenda kizaidi zaidi. Mzee mwenzangu, siku nyingi kweli hatujakaa hivi kushare.
Si unajua majukumu.
Nikasema mzee mwenzangu tena toka mambo ya uteuzi na nini.
Hata ningeteuliwa kazi ingebakia pale pale, kwa sababu ni majukumu na ni lazima tufanye mambo haya ili mambo yakae vizuri. Kwa kawaida lazima uwajibike. Hata uteuzi ukipita lazima uwajibike bwana. Hii ni moja ya kuonyesha kwamba wewe unajali, na unapojali lazima ufanye kitu. Mzee mwenzangu, takriban wiki moja hivi hatujawa pamoja. Ni kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Unapokuwa umepewa kazi lazima uifanye, na unapoifanya lazima uifanye kwa bidii na kwa juhudi zaidi. Hilo tu mzee mwenzangu ndio litufanya tutana, maana kuna wiki mbili hivi na wewe ulikuwa umechepuka, lakini sio kuchepuka kule. Kwa jambo yani.
Aya, ah.
Kwa jambo yani. Haya ni maisha tu, tuko pamoja.
Haya.
Sasa wiki iliyopita naona ulifanya mambo fulani fulani, kazungumza na wadau na ukapiga mziki wa kiasili zaidi.
Yes, tuna kiasili zaidi.
Tunaendelea kujadili malezi na malezi ya watu, tunajadili malezi, tulijadili kama binti, tukajadili kama kijana. Tulisema kwamba kijana akishafika umri fulani, kwa mila na desturi za Kiafrika hatukuwa na mageto, japo mageto ni tafsiri ya Afrika Kusini, eh? Yaani vijumba vya wanaume bila wanawake ndio tafsiri ya kuwa na nini mageto. Nyuma huko sisi tulikuwa tukilala na wazazi wa kiume maisha yako yote, mpaka utakapooa ndipo utakapomwacha mzee. Sasa kuna swali la kizushi niliulizwa, je, ile ndoa ya baba na mama inakuwaje? Tukasema lile watajuana wao, si ndio waliooana? Kama wao wameoana, kwa hiyo watajuana wao wenyewe.
Wenyewe.
Lini watazungumza kiutu uzima na kwa muda gani? Sisi tunachojua kwamba usiku ukifika mzee lazima awepo. Mtatengeneza moto nje pale, mtakota moto, mtasimuliana habari za kina baba, mtapeana mafunzo, mtapeana maonyo, mtafundishana mila na tamaduni zetu, mtafundishana koo zenu, na mwisho wa siku wanakulea kuwa mtu mzima. Yaani hata kama asipokuwepo yeye mzee, maisha yako yatakuwa sawa sawia, na wala hutapata shida ya kwanza kulalamika. Unajua siku hizi kuna vichekesho, mtoto akiugua usiku, mama analia na baba analia, wote wawili wanakuwa watoto na wana mtoto mwingine.
Baba analia.
Kwa hiyo wanakuwa wote wawili, unajumlisha na mtoto wao, wanakuwa wote watoto na mambo yanakuwa hivyo. Mzee mwenzangu, tulikuwa tukidadafua namna gani malezi ya kijana yanakuwa, lakini kabla hajafika umri wa utu uzima, kijana huyu alikuwa akilelewa hatua kwa hatua, na kulikuwa na mafunzo kuonyesha kwamba hapa amefika mahali fulani na hapa anatakiwa kutunzwa hiki. Kwa wanaume hatukuwa na shule nyingi. Unajua malezi makubwa yako kwa mama, eh? Wanaume akishakuwa mtu mzima, kwa makabila yanayofanya tohara atapelekwa tohara, na huko huko kwenye tohara atafundwa. Akishatoka pale ana uwezo wa kuoa. Akishaoa watampeleka tena shule nyingine. Kwa Singida walikuwa wanaita imaa. Atakapompeleka kwenye imara kwanza, imara pili, mwanaume anakuwa amemaliza, lakini mwanamke anaenda zaidi ya mara tatu mara nne. Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa ni kuwafanya watu wawe wamekomaa katika kuyakabili mazingira yaliyopo, tofauti na sasa hivi. Ukitoka chekechea utaenda darasa la kwanza, si ndio? Ukitoka darasa la kwanza utakwenda darasa la saba, utakwenda sekondari. Ukitoka sekondari utakwenda chuo, si ndio? Ukitoka chuo utakwenda mitaani. Hapa hujakutana na mafunzo yanayohusu wewe utakaaje na mkeo, utaishije na jamii. Ndio maana mtu anafunga geti masaa 24 siku 7 kwa wiki bila kujua kwamba nyuma ya geti kuna majirani Wanamhitaji, kuna watu wanatakiwa kumsalimia angalau tu umeamkaje na kumfahamu, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa.
Mm.
Kuna mambo ambayo huwa ya kijamii huwezi kukwepa, huwezi kuzika peke yako na msiba, haliwezekani, si ndio?
Mm.
Sasa watu hawakufahamu, wamefunga tented na geti lako la kuslide watakujaje siku ukifiwa?
Mm.
Ukianza kulia watu watashangaa, kumbe na huku kuna mtu.
Mm.
Umepishana na mtu barabarani, kumbe ni jirani yako, hakuna hata kumsalimia. Tulisema wiki iliyopita, mzee ana miaka 80, wewe una miaka 10, hautaki kupisha kwenye kiti, kisa tu umelipa 500 ya bajaji. Unaona tofauti iliyokuwepo. Kwa hiyo tukajadili malezi yanavyokuwa, na kwa mila zetu na tamaduni zetu tulikuwa tukijua kwamba kukutana na mzee lazima usimame umsalimie, si ndivyo tulivyofundishwa na walimu zamani, si shuleni?
Mm.
Ya, unasimama kama na kamzigo unachukua unamsindikiza kidogo, na wala mwalimu hatakuwa na matatizo na wewe, alafu baadaye utarudi utaendelea na majukumu yako ya kawaida. Kwa hiyo hayo yalikuwa malezi ya kina baba. Kwa ilikuwa ni mwiko Mwiko kwa kijana wa Singida kuingia ndani kwa mama bila hodi.
Mm. Bila hodi.
Lazima utafute, hata kama hujui kuimba siku hiyo utaimba tu, ili wasikie kuna sauti ya mtu anafanya nini, anakuja.
Mm. Anakuja.
Na ilikuwa ni mwiko kuingia chumbani, mwisho wako ni sebuleni. Ndiko utakapoishia pale. Kama kuna chakula watakuletea pale, na ukishakula utasema njoni muondoe, kwa sababu sisi ndio tamaduni zetu kwamba njoo muondoe vyombo vya nini, vya chakula, na kale kwa utamaduni ketu zamani.
Mm.
Lakini kama hujaoa ni mwiko kula peke yako, lazima usubiri timu ikamilike, wewe na baba na mama na watu wengine, isipokuwa mama hawezi kula na wewe, isipokuwa dada hawezi kula na wewe.
Mm.
Hawa watakula na mama ndani, lakini wanaume lazima mle kwanza, ndipo wale akina nani, akina mama. Sasa ukishachelewa chakula cha pamoja, hapo ndipo unapoanza mtihani wa pili kuufaulu. Sababu gani imekufanya usile kwa pamoja? Mzee mwenzangu, mambo yalikuwa hivi.
Mm. Aha.
Sasa hapa tumeshamfikisha mtu mzima na mtu mzima, dada ameshakuwa mtu mzima na baba ameshakuwa mtu mzima, kaka ameshakuwa mtu mzima.
Mm. Mm. Mtu mzima.
Kwa hiyo tukishafika hapo mambo yanasonga mbele.
Haya bana, mzee mwenzangu, nashukuru, asante kwa dozi ambayo umeamua kuileta katika siku ya leo ambayo umetujuza mambo mengi. Lakini msikilizaji, nawe baadaye una fursa kuweza kushiriki nasi kupitia namba ya simu ni 07676293 ambapo utatumia ujumbe mfupi utakuja kuusoma, lakini baadaye vile vile sisi tutakuja kucheki na wewe kupitia namba yetu ya simu. Uzungumza mengi mzee mwenzangu, lakini jinsi ya kuweza kukuheshimu. Leo kuna nani moja hivi kwa kanisani, kwa bahati mbaya au nzuri, viti vikawa vichache nilikokuwa naabudu.
Ulikokuwa unaabudu.
Akapita mama mmoja kidogo, umri kidogo umekwenda, akakosa kiti pale kanisani. Alikuwa mbele yangu kidogo. Kijana mmoja akanyanyuka akamwambia mama, kaa hapa.
Keti hapa.
Watu waliokuwa pale hivi, yani wakapokea kama kwa mshangao fulani hivi, wakashtuka kuona anampisha afu yeye anaenda nyuma kule, akasema kwa sababu ni kijana bado ana nguvu. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunakisema kwamba sisi mwanzoni bwana tumefundishwa hivyo.
Na inawezekana ni kijana wa zamani kidogo, kwa sababu kijana wa sasa hivi ndio kama wale walioshangaa kwa nini amefanya hivi
Kwa nini amefanya hivi? Kwamba hadi kanisani mpishe mzee kwanza.
hadi kanisani. Ndio maana yake unapisha mzee kwanza, kwa sababu yeye amekwenda, na pia yule kijana amepata baraka.
Unaona?
Unajua mzee anaweza akasali zaidi kuliko vijana.
Kuliko vijana.
Na sisi unaweza kuona saa Mungu nisaidie, afu kumbe unataka pesa.
Aha. Yeah.
Na kwa matumizi yasiyo sahihi.
Yeah, sio sahihi.
Unatafuta pesa na kwa matumizi yasiyo sahihi.
Mm.
Kwa sababu pesa kama utaipata kwa matumizi yaliyo sahihi, nafikiri mzee mwenzangu haitakuwa na matatizo sana.
Mm.
Lakini
Shida ni kuipeleka ambapo hapastahili.
pasta hii na ndiko tunakofanya.
Aha. Mm. Ha.
Karibu.
Haya, tunazo dakika 27 tangia imetimia pale saa 6 kamili. Msikilizaji wa Standard Radio popote pale ulipo, bado tuko pamoja, tuendelea kuzungumza nawe, tunaongea kiasili zaidi. Mimi naitwa Revocatus Phineas, mzee mwenzangu anaitwa Mzee Maombi, hajajitambulisha kati ya vitu ambavyo amesahau leo, kafungua session bila kujitambulisha. Mzee mwenzangu, kwa nini?
Haina shida.
Nini shida?
Haina shida kwa sababu mzee Mahumbi yuko pamoja nao.
Eh. Mm.
Lakini hebu tupate kuvuta pumzi. Tukirudi tu tutaongea na wasikilizaji popote walipo, Shinyanga, Tabora, Singida, Babati, Manyara.
Mm. Mm. Mm.
Tutazungumza nao vizuri kabisa kuhusu malezi ya vijana hasa sasa hivi. Kama ulivyotoa mfano wa kijana wa kanisani, big up.
Mm.
Big up kijana wa kanisani.
Kijana wa kanisani wa leo amefanya jambo jema, tena amesali mara mbili kwa kuheshimu binadamu, kwa sababu ameheshimu uumbaji wa Mungu. So, ameenda mbali zaidi.
Mzee mwenzangu kiroho kinauma, ningekuwa mimi hapo hiyo big up ningepewa mwenyewe.
Bwana, waliowekewa tayari.
Ningepewa. Basi tunakwenda kupata mapumziko mafupi kwa kusikiliza tangazo moja hapa, lakini tutapata burudani ya mziki kidogo. Wamasai watatuambia kitu. Kuna siku moja nimekaa na Johnson, kwambia hebu sikiliza hii ngoma. Anasema kama inakuja inakataa. Inakuja inakataa. Ya, vitu kama hivyo. Baada ya pale tutakuja kucheki na wewe msikilizaji kupitia namba yetu ya simu kama nilivyokutajia kwamba ni 07676293, tutakuja kuzungumza na wewe. Lakini vile vile mzee mwenzangu, unaweza kutupata kwenye YouTube channel.
Okay, haina shida.
Ukiandika Revocatus YouTube channel utatupata, Asili Yetu tunaweka.
Bwana, Tunakuwepo.
Kila kipande cha Jumapili tunakiweka kule. Kila Jumapili tunakitupia kule.
Kwa hiyo lazima kama wakishindwa kutupata hapa watatutafuta kwenye YouTube.
Ukiingia kule, atatutafuta baadaye.
Asante sana.
Asante sana mzee mwenzangu. Tukapata matangazo baadaye tutarejea kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe.